Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, dakika 4.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niwashukuru wabunge wote waliochangia na kutoa maoni katika masuala yanayohusu sekta ya kilimo, na sisi kama wizara tunachukua sehemu kubwa ya maoni yao na mabadiliko makubwa watayaona katika bajeti tutakayokuja nayo Mwenyezi Mungu akijalia katika bunge lijalo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka tu niweze kutoa highlight katika baadhi ya maeneo. Hatua ya kwanza, waheshimiwa wabunge wamechangia sana kuhusu swala la udongo, swala la ugani na swala la mbegu, na hasa mbegu za mafuta. Kuhusu swala la ugani na swala la kupima afya ya udongo, wizara tutakuja katika bajeti ijayo na mpango wa kuanzisha agricultural center katika kila halmashauri, na tutagawa katika kila halmashauri lab equipment ambayo ni mobile equipment ambayo itatumika kupima afya ya udongo na kutoa huduma ya afya ya udongo kwa wakulima bure, ili kila mkulima aweze kupimiwa kipande chake cha ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, na hii ni teknolojia rahisi. Kama wizara tumeamua kuchukua hatua hii kwa sababu sasa hivi mkulima kupima afya ya udongo kwa kila sample inamgharimu kati ya shilingi 40,000 mpaka shilingi 100,000 kutokana na umbali wa eneo na maabara anayotumia. Kwa hiyo tutatumia simple technology, lab equipment ambayo itaenda kufanya soil analysis na soil profile na kumpatia hati mkulima kumwonyesha kwamba udongo wako huu una sifa hizi na unafaa kwa zao hili na unatakiwa kutumia hivi. Lakini hatua ya pili katika hizi agricultural center tutakazoweka katika kila wilaya, Mheshimiwa Naibu Spika, tutagawa pikipiki 7,000 kwa maafisa ugani wa nchi nzima katika msimu ujao, na kila pikipiki tutaifunga GPS, na sasa hivi tumeanza kuanzisha ile call center hapa wizarani ambayo GPS hizi zitakuwa monitored from the center kuweza kujua afisa ugani kama anafanya kazi katika eneo lake, na tutawapatia iPad ambayo watakuwa wanajaza taarifa za call sheet za kila siku kuonyesha wamevisit shamba gani na kumtembelea mkulima gani. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo wameongelea sana waheshimiwa wabunge ni swala la research and development na mbegu. Tumeamua kama serikali swala la research and development kutegemea donor funding haitokuwepo. Tutaanzisha research fund ambayo ipo kwa mujibu wa sheria ya TARI ili kuweza kumobilize fund kwa ajili ya research and development. Na kwa kuanza katika bajeti ijayo tutaleta mpango wa kuzalisha tani 5,000 za OPV za alizeti ili tuweze katika msimu ujao wa kilimo tuweze kuwagawia wakulima na tuweze kupata metric tons 123,000 za mafuta za alizeti kutokana na input ya hii seed. Kuhusu swala la pembejeo, tumeamua kubadili mfumo, Mheshimiwa Naibu Spika, na nataka niwahakikishie wabunge tumefanya pilot kwenye pamba na tutaifanya kwenye korosho msimu ujao. Mwaka huu kwenye pamba tumegawia wakulima mbegu bure, tumegawia wakulima dawa bure, na gharama za dawa hizi tunazipata kutoka na mjengeko wa bei. Tutafanya hivyo hivyo kwenye korosho, tumeshatangaza tenda safari hii, tutagawa dawa za korosho kwa wakulima bure na tutawapatia dawa hizo, na tumefanya kwa bulk procurement, na hii itatupunguzia gharama, na tunatarajia salfa safari hii itapungua bei itakayoenda kwa wakulima, na tutarecover gharama kutoka kwenye mjengeko wa bei. Kuhusu zao la chai, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza mchakato wa kuweka soko letu Dar es Salaam ambalo litakuwa ni kwa ajili ya kuuza zao la chai moja kwa moja, lakini vile vile kiwanda cha Mponde nacho kitafunguliwa, na mwaka huu tutasafirisha korosho zote kwa kutumia gunia za katani. Na nitumie bunge hili kumwambia mwekezaji ambaye ana viwanda viwili vya magunia, cha Morogoro na Kilimanjaro, tunampa kazi. Akishindwa tutapeleka mapendekezo serikalini kumnyang'anya viwanda hivi, tuwape wawekezaji wengine. Kuhusu irrigation, Mheshimiwa Naibu Spika,
Muda umekwisha Mheshimiwa, asante sana.
tutatumia mfumo wa force account, na hii itaonekana katika halmashauri kama tunavyojenga miradi mingine ya mashule. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaambie tu wabunge kwamba waisubiri bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.